Mavuno ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitaki watendakazi walaumiane na huku kazi ikiwa nyingi. Mimi mwenyewe nimeshindwa, niko na kazi nyingi sana, mpaka unashindwa uende wapi, hudumu wache wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana natamani kila mtu ajue huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu ningependa tuelezane. Kuna vitu tungependa tuelezane. Kisa na maana, katika huduma kuna mapito mengi sana, na kama utasikiliza watu hautafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, saa ile unafanya huduma, kuna watu ambao wanakufisha moyo na kuna vitu vitakufisha moyo. Sasa ukiangalia kwa zile nakufisha moyo, utashtukia umemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Ezekieli 6 kuanzia mstari wa 12.
12.
Tuanze soma 13.
13.
Yeah.
Ezekiel 6:13.
Ehe.
Inasema hivi:
Ehe.
nanyi mtajua ya kuwa mimi ndiye Bwana.
Hebu soma kuanzia sawa, hebu soma hapo basi. Nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. Mimi ndimi Bwana.
Watu wa kwao waliouawa,
Watu wa kwao
waliouawa
waliouawa, Ehe.
waliouawa watakapokuwa kati ya vinyago vyao,
Watakapokuwa kati ya vinyago vyao,
pande zote za madhabahu zao,
pande zote za madhabahu zao,
juu ya kila kilima kirefu,
juu ya kila kilima kirefu,
juu ya vile vya milima na chini ya kila miti,
juu ya vilele vya milima na chini ya kila miti
wenye majani mabichi,
wenye majani mabichi,
na chini ya kila mwaloni mnene,
na chini ya kila mwaloni mnene,
pale pale walipo vifukizia uvumba,
pale pale waliovifukizia uvumba mzuri
vinyago vyao vyote,
vinyago vyao vyote.
Nami nitanyosha mkono wangu
Nami nitanyosha mkono wangu juu yao,
juu yao, na kufanya nchi kuwa mkanjo,
na kufanya nchi kuwa maganjo,
tena ukiwa mbaya kuliko jangwa upande wa Dibla,
tena ukiwa mbaya kuliko jangwa upande wa Dibla,
katika makao yao yote,
katika makao yao yote,
nao watakujua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio letu, tegemeo la maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba uendelee kutufundisha jinsi upendavyo wewe. Ni asante kwa maana utatenda, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo katika ulimwengu na kuna mambo katika maisha ambayo tunayakimbilia ambayo haitusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia hapa, kuna vitu hawa watu walifanya vikamchukiza Mungu, na Mungu akahapa akasema hawa watu wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nchi yao iwe ukiwa, Kwa sababu hawa watu hawamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wanaamini vinyago vyao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata kwa mganga ukienda lazima utakuwa na kinyago. Atakwambia chukua hii uende uweke, chukua hii uende ufanye, chukua hii uende ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alipoona hivyo alichukia na akasema hawa watu hawataki kunisikiliza mimi. Na ndio maana Jumapili iliyopita Yoshua aliwaambia chagueni leo mtakayemtumikia. Na sasa kwa vile aliambiwa achague, kulikuwa na vitu ambao walipewa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika kuna jambo moja nataka ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja nataka ufanye nini? Ujue. Kila madhabahu unayoyaona watu wakiabudu Mungu, unaweza kuwa kwa madhabahu na ukose kujua siri ya hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa madhabahu na wewe ukose kujua siri ya hayo madhabahu. Na ndio maana unakuta watu wengine wakienda kwa madhabahu ambayo haiwapokei, wanaanza kusema yule mtumishi hataki nifanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ukiwa na hali kama hiyo ni kwamba haujafika kwa madhabahu ambayo inakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kama, sijui nitoe mfano gani? Mungu anisaidie jamani. Haleluya. Basi tuseme si kila mtu ako na ndugu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa huyu ni ndugu yangu, tumbo moja, na huyu ndugu ako na nyumba yake. Haleluya. Lakini hapa kwa nyumba yake na ni ndugu yako, kuna vitu huvijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku nje sisi ni ndugu, lakini kwa hii nyumba ya ndugu yako kuna vitu hapo ndani hata huvijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa vile wewe ni ndugu, ukiingia unafikia tu sitting room, huwezi ingia mpaka bedroom uende uangalie huku kukoje. Kule nyumbani ilikuwa ukijenga nyumba hapa sitting room unaweka tiles kabisa vizuri, alafu hapo kwa kuingia bedroom unaendeleza hivyo kidogo, ili hata ukifungua mlango mtu anaona hata bedroom kuna tiles, kumbe ni matope. Haleluya. Mimi najua ukiwa mzee rika fulani utajua chenye nasema. Utaingia sitting room, hey, hii nyumba nzuri ako na tiles. Je, hapa bedroom hakuna, ni matope. Haleluya. Lakini hapa mahali watu wanaangalia kuna tiles. Na ndio maana watumishi wengi hawataki kuinua watumishi, sababu wanajua huyu mtumishi akiinuka ataona bedroom kuna matope. Bwana Yesu asifiwe. Amepamba hapa mbele. Okay, hey, nyumba fulani nzuri. Wewe sasa unatangaza nyumba ya fulani ni nzuri. Je, unajua bedroom? Hata labda analala chini. Hello? Labda anafanya nini? Analala chini. Lakini kwa vile sitting room amekuwekea tiles, wewe unafikiria ni nyumba yo. Sasa usipoomba madhabahu kama haya kuyajua ni kibarua kigumu. Haleluya. Na hata saa zingine unaweza kuta mtumishi fulani mzuri zaidi, wacha nienda niombe. Sasa akishakuombea baadaye ndio utakuja kumjua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye ni ndugu, huko bedroom hujui ameficha nini. Haleluya. Huko bedroom hujui ameficha nini. Haleluya. Na sasa ukiwa mahali ambapo ni nyumbani, Unajua mtoto wako huwezi mwambie usiingie bedroom, utatoka tu ataingia. Halo? Unacheka? Ambia Nasi Moi kuanzia leo usikanyaga hapa bedroom. Alafu unaambia atamaliza muda gani kabla hajakanyaga hapa. Eh? Haleluya. Si tunaelewana? Atakanyaga hapo bedroom. Hata atakanyaga, hata tuseme huko kwetu nyumbani, mimi nikikua. Tumeelewana eh? Tulikuwa nyumba inafanyiwa nani, unajua kukuwa na simiti. Sasa nyumba tulikuwa wana nini ndi na mafi ya ng'ombe hapo chini vizuri. Hiyo rika najua utanielewa. Wanachukua mafi ya ng'ombe, sasa wanachimba, tunapiga nyumba mijeledi kabisa, alafu tunafika mahali sasa tunaweka mafi ya ng'ombe vizuri. Ukikuta imetengenezwa hapo na mafi ya ng'ombe na chakula ikianguka hapo na okoto unakunywa, unakula. Hello? Sasa mama ametengeneza bedroom yake na mafi ya ng'ombe na akanini mpaka akafikisha hapo. Msiingie huko mpaka ikauke. Muda si muda utakuta mtu amekanyaga hapo haijakauka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza enda kwa mtumishi ambaye anakuzuia kufanya huduma. Kwa hivyo hata uombe vipi hauwezi ingia kwa maisha yako. Sababu tayari ukipata nafasi ya kuingia kwa maisha yako utaona jirani yako ako na nini. Haleluya. Na ndio maana utasikia anasema ukishikwa unataka kutoa unabii, unaambiwa umechanganyikiwa, unabebwa, unapelekwa hii nje. Haleluya. Sasa badala sasa kuacha ufanye unabii, kwa nini akupeleke nje? Anajua huyu mtu atakuja kuniumbua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua huyu mtu atakuja kuniumbua. Kwa sababu gani? Atasema mpaka zile zangu nimeficha. Kwa hiyo kabla hajasema wacha nimfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa niliwaambia wachana na vitina za watu, wewe kaa katika mkao wa nani? Wa Mungu. Ndio ukienda kule mahali manabii ambao wanatoa unabii bila nini level. Tumeelewana? Sasa unajua ukifika utaambia wewe umefanya. Si mmewahi ona mjini eh? Sasa kama umeficha mambo yako utaona hautaenda kwa hiyo. Sababu unasema isije katokea nikatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Isije katokea nikafanya nini? Nikatajwa. Lakini kama wewe umejitakasa, vitina vitaenda kijijini, lakini unabii kitoka, unajua roho yako niko sawa. Sio tukiona nabii unajificha. Unajua huyu mtu anaweza akafanya nini? Akanitaja. Yaani akija ukiona nakuja, yaani wewe unaomba na lakini unamwangalia huyo ni kama anakuja mahali niko. Unaenda unajificha, ukiona anakuja tena ama anakuja mahali niko. Utakuta mtu kiti yake ilikuwa kule lakini ako kule nyuma.
Mpaka mwisho anatoka nje.
Mpaka mwisho anatoka nje. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kuna vituko ambao mimi bado navifanya, sasa anaogopa asitaje kwa spika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka huduma ya Superpower Eldoro tuwe transparent.
Amen.
Amen.
Tukiwa transparent, mtu akiingia hapa na vituko zake, akiangalia hivi anaona hii vituko itakana niache.
Amen.
Na kama hawezi acha anaama.
Anaama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua tukishakuwa transparent, kila mtu, hakuna mchawi atakaa ndani yetu. Lakini mimi nikizuia mtu asitoe unabii, nitakuwa nimepeana nafasi ya mchawi kuja kukaa na sisi.
Amen.
Halo. Sasa nani atamuona?
Hello.
Halo. Kwa hiyo hakuna mtu atamuona.
Sababu kila wakati huyu ametoa unabii, nikamwambia peleka huko upumbazi wao. Huyu amenipa maono, hii maono yako ulikuwa umeshiba sana. Huyu amenipa maono, hii ni vile ulikuwa shambani. Huyu amenipa maono, huyu ni ujinga wako. Umenipa maono, huu ni umbea wako. Sasa nimeshakwambia huyu maono yako ni umbea, kuna ingine utanipa? Haleluya! Na ndio maana Mungu anachukia mambo kama haya. Haleluya! Si tume